Vitu vinne tumepoteza, mojawapo ni love. Vitu nne ambayo tumepoteza, mojawapo ni love. Tumepoteza love. Love tumepoteza. Zamani kanisa ilikuwa inapendana, inapendana sana. Mimi nimekaa kwa kanisa hiyo na kanzu moja kwa miezi 3. Na nilikuwa sina pahali ya kulala, watchman anakuwaga na gate, kwa hivyo nangojea ifike saa 5 usiku ndo nimuombe watchman nilale pale chini. Naye ikifika saa 10 asije akafutwa kazi, ameniamsha. Leo kila conference yao huwa naenda kuhubiri. Na hakuna hata mtu alifikiria huyu jamaa wacha nimsaidie na nguo. Hakuna. So nikaanza kujua Kiswahili, ndo nikaanza kuhubiri kwa soko. Kwa soko. Bwana saa 11 asubuhi. Bwana asifiwe, amina. Leo mimi nataka sema Yesu mzuri. Sema Yesu mzuri. Shika ndizi yako, sema Yesu mzuri. Shika kwa soko. Na nilikuwa nafanya tu hiyo Yesu mzuri na wanapata biashara. So nikiingia tu hivi wananipatia ndizi, machungwa, maembe, mama moja anaweka kwa paper bag, wananiletea. Ndio mama moja akaona huyu jamaa si maembe peke yake anahitaji. Wacha hata nimnunulie nguo. Anaitwa Mama Makau, siwezi msahau, ndio Mkristo wa kwanza. Mpaka leo namuombeaga, kila nikimuomba ana taifi yangu ya maombi. Nilimwambia Mungu kila nikiomba taifi ni yake. Ndio alinipatia nguo ya kwanza. Chua Kiswahili mzuri. Kuna clip moja hata mimi naombaga Mungu siwahi kuonekana nikilia. Kwa sababu ninataka kusema kitu alafu sijui vile nitasema. Na watu wamekuja kuniangalia hapo sokoni, wameshajua kuna Msomali anaombeaga mpaka ndizi zina mimi kitu miujiza ya kwanza si mgonjwa, ni ndizi zinanunuliwa na machungwa sokoni. Wamekuja kuangalia. Sasa siku hiyo nikasema, watu wamekuja kuangalia, wacha nitahubiri mzuri leo. Na ule mama Makao amenipatia nguo mzuri, viatu tu ndo hakunipa. Lakini nguo ilikuwa mzuri. Nakwambia sasa ninataka kuweka point, najua kwa Kisomali, kwa Kiswahili haikuji. Sasa niko nataka kusema, sasa mimi nalia, watu wanashangaa huyu jamaa analia nini? Na unajua kwa hiyo mkutano kuliokoka watu watatu. Mpaka leo mmoja ni mzee wa kanisa, anaitwa mzee kanisa, ni mzee wa kanisa mpaka leo. Mmoja sijui pale ameenda, lakini mwingine ni mhubiri mwenzangu. Na ilikuwa sijui, lakini tulikuwa na ile kitu mimi nilikosa kwa kanisa moja hapo ni upendo.